Bana, niko na story ya Harmonize kuwa moja kati ya wasanii ambao wamekuwa nominated kwenye tuzo ambazo sasa hivi ndio tuzo zinazotazamiwa na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. I know nikiwa nazungumza hivi tunakuwa tunazungumzia vitu vingi sana, lakini tukumbuke tu kwamba Harmonize kuwa nominated kwenye tuzo hizo zilizua gumzo sana, ambako wiki iliyopita, yani tukiwa tunazungumzia hii wiki ambayo inaisha leo ni Jumapili, amekuwa nominated kwenye tuzo za EAE, yani East Africa Art Entertainment Awards. Unaona eh? Katika vipengele sita, kwa namna moja ama nyingine naweza sema yeye ndio msanii aliyotoka kwenye vipengele vingi zaidi kuliko wasanii wengine wengi ambao tumewaona wako pale kama kina Zuchu, kina Diamond Platnumz, kina Nandy, kina Lava Lava, kina Christian Bella, kina Neo Mitego, Otile Brown, yaani wasanii kede kede. Anyway, walichokifanya Wasafi kimeleta mkanganyiko mpaka sasa hivi watu wanajiuliza why this? Kwa nini hawakuweza kutoa orodha ya Harmonize katika orodha za wasanii walioko kwenye tuzo hizo? Kitu sio kizuri kabisa, ni juhudi na mipango mikakati inayoendeshwa kumfanya Harmonize aonekane si kitu kabisa. Na watu wanavyolalamika ni kwamba upande wa pili bwana Wasafi wanajidanganya, muda wa kufanya hivyo ulikuwa 2015, sasa wamechelewa kwa sababu tayari Harmonize alivyoweza kutolewa tu katika list, kwa namna yoyote aliweza kuwa tagged pale walimtagi, kwa amepata zile information. Watu mbalimbali ambao wanafuatilia katika akaunti hiyo ya East Africa Arts Entertainment Awards wanaona na wameona. CEO alisema wasanii wa Bongo waache kuchukiana, kiukweli wawe kama wasanii wa Nigeria. Kumbe anafanya uongo. Aliyesema hayo ni kiongozi wa Wasafi ambaye ni Diamond Platnumz, lakini imejulikana kama ni uongo na ni unafiki, kwa sababu alichokisema ni tofauti, kwa sababu wametoa ile orodha lakini hawakumweka Harmonize. Why? Anyway, cha muhimu ni kuhakikisha kwamba tunawapigia kura wasanii wote kwenye hivyo vipengele vyote ili tuweze kuibuka na tuzo zote. Mafanikio ya wasanii wote akiwemo Harmonize pamoja na wengine wote ambao wamejitokezwa na wamekuwa nominated, ujumla ndio pigo kubwa kwa watu wote wanaojaribu kushushana, na kwa ujumla inakuwa inaumiza kwa namna moja ama nyingine. Simama na msanii, simama na wasanii wa Kitanzania ili waweze kufanikiwa. Harmonize amekuwa nominated kwenye collabo, yani kwamba ni msanii mzuri wa collabo music video, ambako akawekwa kwenye ngoma ya Woman ambayo ameshirikishwa na Otile Brown. Lakini pia Harmonize amewekwa kwenye ngoma ya kwake ya Teacher ambayo imeonekana kama East African Award Entertainment ni Best Bongo Hit Song ambayo imeonekana ni Teacher, pamoja na Best Bongo Music Video ambayo imeonekana ni Sanda Kalawe. Lakini akawa tena nominated kwenye Best Male Artist ambao ni ile album imechukuliwa kwa ujumla, lakini pia amewekwa kwenye kipengele cha Best Hit Album ya High School, na akawekwa pia kwenye kipengele cha Best International Collabo Music Video ambayo ndio ile Falling For You ambayo yuko Black Jazz pamoja na Mr. Airs. Ngoja nikuhesabia hapo tayari vipengele vitatu: Best Male Artist na Best Hit Album ambayo ni High School, lakini Best International Collab Music Video ni kipengele cha tatu, kipengele cha nne Best Bongo Hit Song, kipengele cha tano Best Bongo Music Video, kipengele cha mwisho ni Best East Africa Collab Music Video. East Africa Artist of the Year Tanzania, hawa ambao wamekuwa nominated na yametokea huko, na nikasogezea hivyo vipengele vingi ambavyo vimetajwa, lakini at the end of the day ukiingia kwenye page ya Wasafi TV, mastaa wa Tanzania waliochaguliwa kuwania tuzo za East Africa Entertainment Awards zinazotarajiwa kutolewa Mei 15, 2022 Nairobi, Kenya. Wanamuziki ambao walikuwa wamepakiwa kupitia page yao ya Instagram, kulikuwa kuna Diamond Platnumz, kulikuwa kuna Official Kiba, kuna Rayvanny, kuna Zuchu, kuna Nandy, kuna Mbosso, kuna Marioo, kuna Juma Jux aka Juma Khalid, kuna Sarafina, kuna Kursa, kuna Darasa, kuna JD, kuna Professor J, Lavalava, Jay Melody na Vikenzo na wengineo. Imagine hawajamweka Harmonize na wakati alikuwa yuko pale, na ni mmoja kati ya watu ambao wako nominated. Watayarishaji Kuna Liza Classic, Yogo Beats, Kimambo the Beats, video director kuna director Evans, alafu Romy Jons pia ameonekana pia wameweza kumweka as the best DJ. Lakini mimi nimekueleza kwamba katika hizo tuzo ambazo zitatolewa tarehe 15 ya mwezi wa 5 2022 Nairobi, Kenya, nimekutajia pia na wasanii ambao wako nominated. Mimi ni Tatina wako, nimekusogezea hiyo story kwa sababu I know it's the popping story right now na watu wengi hawajui hizi issue. Sasa mimi nimekusogezea tu ili ugundue kwamba yako mengi kwenye mitandao ya kijamii, yako mengi sana ambayo sisi, mimi pamoja na wewe hatuyafahamu, lakini nimependa nikufahamishe.
Make some noise for Madam Lita, by the way. Niliongea mwanzo kwamba this is message for all youth, kwa vijana wenzangu wote. Tusikilizane basi wanangu, tusikilizane basi. Tusikilizane basi. This is a message kwa vijana wenzangu wote. Sio lazima mtu akukusaidia kukuambia yes. Anaweza kukuambia no pia akakusaidia. Madam Lita amenifanya mimi leo nikawa Konde Boy. Pasingekuwa na Madam Konde Boy bila kuwa na Madam Lita, si ndio? I love you so much, mama. Make some noise for Madam Lita, by the way. Niliongea mwanzo kwamba this is message for all youth, kwa vijana wenzangu wote. Tusikilizane basi wanangu, tusikilizane basi. Tusikilizane basi. This is a message kwa vijana wenzangu wote. Sio lazima mtu akukusaidia kukuambia yes. Anaweza kukuambia no pia akakusaidia. Madam Lita amenifanya mimi leo nikawa Konde Boy. Pasingekuwa na Madam Konde Boy bila kuwa na Madam Lita, si ndio? I love you so much, mama.